Avic Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, videos na masomo kwa njia ya mtandao. Hiki kitabu ni kimoja kati ya vitabu vingi ambavyo tumevichapisha kwa ajili ya wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu. Siku zote biashara ya saluni huanzishwa pale mjasiriamali anapoona changamoto wanaokabiliana wateja wa saluni na hivyo kuzigeuza hizo changamoto kuwa fursa. Fursa za kufanya biashara ya saluni zinatokana na changamoto wanazokuwa nazo wateja zinazohusu mahitaji yao ya kila siku ya huduma ya saluni. Kwa hiyo, wajibu wa mjasiriamali ni kutambua hizo changamoto za wateja na kuzigeuza kuwa fursa za kufanya biashara ya saluni. Fursa za kuanzisha biashara ya saluni. Fursa za kufanya biashara ya saluni ziko za aina nne kama ifuatavyo. Fursa ya kwanza ni pale eneo linalohusika halina saluni. Namba mbili ni pale eneo linalohusika huduma za saluni haziridhishi wateja. Ya tatu ni pale ambapo bei za huduma za saluni ziko ghali sana kwenye eneo linalohusika. Na ya nne ni aina mpya ya saluni. Yaani kutokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha, kuna aina mpya ya saluni ambayo haijawahi kuonekana katika eneo hilo linalohusika. Hiyo inakuwa ni fursa. Tumechapisha hiki kitabu kuwasaidia wajasiriamali wanaotaka kuanzisha saluni. Kutokana na hali hiyo, tumeamua kuwasaidia hawa wajasiriamali kwa kuchapisha hiki kitabu. Tumeandika hiki kitabu kwa kutumia lugha nyepesi kusudi tueleweke na wengi ambao hawana elimu ya biashara ya ujasiriamali. Kitabu hiki kimegawanyika katika sura 12 kama ifuatavyo. Kama wewe ni mjasiriamali na unahitaji kuanzisha biashara ya saluni, basi hiki kitabu kitakufaa. Kupata hiki kitabu, lipa shilingi 3,000 kupitia akaunti ya M-Pesa namba 0752447689 kama inavyoonekana kwenye video. Kisha utatumiwa kitabu kwa njia ya email au WhatsApp. Vile vile unaweza kununua kitabu moja kwa moja kupitia linki inayoonyeshwa kwenye video hii. Karibu.